Basi watumishi wa Mungu, leo ni siku yetu ya Pentekoste. Tutaangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza. Wa kwanza mstari nitasoma kuanzia wa 4 mpaka wa 9. Halafu baada ya hapo tutakwenda kuangalia kitabu kile cha Isaya mlango wa 35, nitasoma mistari mitatu ya mwanzo. Nitasoma katika jina la Yesu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndio unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Nisome pia mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana na kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya 35. Isaya 35. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanon, utukufu wa Karmeli na Shalom. Watauona utukufu wa Bwana na ukuu wa Mungu wetu. Itieni mikono iliyo dhaifu, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi. Bwana asifiwe. Asubuhi hii kwa muda huu mchache tunakwenda kuangalia andiko la ajabu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hapo tutaangalia kile kitabu cha mlango wa pili unasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Pentekoste Pentekoste, tukiangalia Pentekoste ni nini? Wayahudi walikuwa wana sikukuu kadhaa ambazo waliamliwa kuzifanya. Lakini sikukuu kubwa ya kwanza ilikuwa ni Pasaka. Na hii Pasaka ilikuwa ni wakati wanakumbuka siku walipookoka kupitia damu ya kondoo kwa ajili ya mimo, kwenye mimo ya milango kule Misri. Siku ngumu kuliko zote. Siku hii ya Pasaka kwa Waisraeli ilikuwa ni faraja, ilikuwa ni utukufu, ilikuwa ni fahari. Lakini kwa Wamisri siku ile hawapendi hata kuisikia. Katika historia zao, katika dunia ile, inawezekana mpaka leo wana sherehe ya kusherekea ya majonzi, siku ya mtoto mzaliwa wa kwanza wa mnyama na wa binadamu aliyekufa. Wakati Mungu anafanya zuri kwako, kwa mwingine ni kilio. Ndio maana maandiko yanasema, ole wenu mnaocheka sasa, kwa maana mtafanyaje? Mtalia. Leo kanisa linalia, wamama wanalia, vijana wanalia, watumishi wa Mungu usiku wa manane tunakatisha usingizi, tunalia kwa ajili ya mambo kadha wa kadha yanayojitokeza. Lakini ainuliwe Mungu wetu, si muda mrefu tutakwenda kucheka. Sio muda mrefu tutakuwa si vile tulivyo. Asubuhi ya leo jiongezee mtazamo. Asubuhi ya leo kataa akili yako inakuambia wewe nani. Asubuhi ya leo kataa. Wengi tunajikataa, wengi tunajidharau. Hata mimi nimekuwa miongoni mwa wale watu niliokuwa najidharau. Kwanza mimi nikiwa mdogo sikupenda kukaa karibu na watu. Kwa nini? Nilikuwa na mapungufu, nilikuwa natumia mkono wa kushoto, miaka ile haijakubalika. Kwa hiyo nilikuwa na vita kuanzia nyumbani mwangu. Mkono huu ndio mwepesi kwenda kumega ugali. Na baba alikuwa kama anapiga mahesabu, ukienda kiboko. Kwa hiyo hebu ninanyanyaswa wakati wa kula chakula. Wakati mwingine tukianza kurusha tunataka kupiga ndege, wote wananicheka. Hey, liangalia hilo, liangalia, japokuwa nilikuwa na shabaha. Walikuwa wananicheka, kwa hiyo nilikuwa na kitu cha namna hiyo. Lakini haikuishia hapo. Nilipoanza shule ya msingi hapa Gangilonga, hapa ndipo niliona dunia kama yani pale ndio niliharibikiwa mtazamo. Tulikuwa na mama mmoja alikuwa anaitwa Mrs. Mnyawami. Oh, yule mama alikuwa muumini, haamini kushoto kama kunaweza kukafanya kitu. Alichapa, na miaka ile hakukuwa na haki, hakukuwa na wanaharakati. Leo wanaharakati mumetuharibia watoto. Lakini sisi wenzetu tulikuwa hatuna waharakati. Wakati mwingine lula unaweka mikono zinapigwa, ulikuwa sikia nko. Alafu baridi ilikuwa baridi kuliko leo. Sasa hivi joto limezidi kuongezeka duniani. Nilipigwa. Na kwa sababu ya kupigwa hungeliniona ninakaa wapi. Nilikuwa ninahamahama. Mara niko upande huu, mara na yeye ananifuata. Anakuja, unaona anatembea, anatembea, anatembea. Halafu anajifanya nasikiaga nding. Na kwa dakika chache mimi ni yule ambaye nilijitahidi kuandikia mkono wa kulia ikashindikana. Kwa hiyo kuanzia hapo sikupenda kukaa mahali pa kuonekana. Na we mwenzangu, sijajua umeathirika na kitu gani. Kuna wengine hata ulipozaliwa ulikataliwa. Kuna wengine mpaka sasa hivi hujawahi kumuona baba au mama. Kuna wengine unangelipenda umuone dada mliozaliwa naye, hupati habari, zimefukiwa, zimeumiza moyo wako. Lakini nazungumza na Mungu anayejua kutibu moyo wako. Yeye anayo thamani, yeye ana kitu cha kukiongeza. Wakati mimi nikiwa pale shuleni katika hali ya mateso namna ile, tulitembelewa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Philipo Mangula, ambaye baadaye huyu aliyekuwa mwenyekiti wa CCM.
Alikuwa mwalimu basi, na wakati ametoka National Service inaitwa wakati huo. Basi yeye angalau akaanza kuwa karibu na mimi kwa sababu nilikuwa nacheza mpira. Kwenye ile kipindi cha michezo kikanifanya niwe karibu naye, akaanza kunipenda. Sasa wakati ananipenda na yule mama anayenichukia, anakutana na watu, macho mawili yako pale. Anayenipenda ananiambia endelea, ukiendelea hivi huu mpira utakupeleka mbali. Nikienda huko ananiambia nitakuchapa mkono wako wa kushoto. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu, watumishi wa Mungu tumetoka mbali, kila mmoja. Kila mmoja na vitu vyake. Na hivyo vyote viko ndani ya mtu. Hivyo vyote vimeacha majeraha. Hivyo vyote vimeacha mtazamo hasi kwa ajili yake mwenyewe. Nikajilaumu kwa nini nimeandikia mkono wa kushoto. Lakini sio hivyo. Lakini asubuhi ya leo ongeza thamani kwa kujikubali. Ongeza thamani. Amekukubali aliyeumba mbingu na nchi. Amekutambua aliyeumba mbingu na nchi. Alikujua wewe tangu hata tumboni hujawepo. Wakati mama au baba hawajui kama watakuwa na mtoto kama wewe, yeye alikujua. Ongeza thamani. Hebu jikubali. Watumishi wa Mungu, hii siku ya Pentekoste ilikuwa ni siku kwa Wayahudi, ilikuwa ni siku ambayo ni siku kubwa ya wana wa Israeli wanapokuja kufanya ibada nyumbani mwa Mungu wakiwa wamechukua nafaka. Nafaka ni pamoja na ngano, nafaka ni pamoja na shairi, nafaka ni pamoja na mazao yote yanaitwa nafaka. Walikuwa wanakuja kutoa malimbuko na kumwambia Bwana, njaa haipo tena. Bwana umenibarikia, nimeleta hivi. Hiyo ilikuwa ni sikukuu kubwa mno. Kumbuka, kwa wao ni tofauti na kwetu. Walikuwa wametembea miaka 40 hawalimi. Sasa wamelima kwa mara ya kwanza. Anawaambia baada msiguse chochote kabla ya kuleta. Kwa hiyo ikatengenezewa siku ya malimbuko inaitwa Pentekoste. Lakini Mungu ni wa ajabu. Na yeye akaamua siku hiyo hiyo akaanzisha malimbuko ya kanisa ya watoto wake, watoto wa kiume na wa kike. Akaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, akashuka. Ndi mahali pekee kabla ya hapo watu walivuviwa, watu waliingia kwenye uwepo wa Mungu. Lakini hapa tunaambia walibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Pentekoste jina lake halina mvuto. Pentekoste ni Kiebrania, maana yake ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Ikishafika Pasaka unahesabu siku 50. Sasa ilipofika siku ya Pasaka, zilipofika siku 40, tumeona hapo kwa mwandishi, zilipofika siku 40 Yesu aliondoka na watu kama 500 akaenda kwenye mlima wa Mizeituni, mahali palipoinuka kuliko maeneo yote katika Israeli. Pale ndipo kwenye kilele kikubwa pale, hata kama ungekuwa unataka kuweka kitu kitakachosababisha kila mtu aangalie, basi ni pale. Akaenda na watu kama 500. Kwanza siku 40 za ajabu. Siku za 40 za Yesu aliyefufuka, nafikiri zilikuwa za namna gani? Achana na Yesu uliyemwona akitoka mji na mji. Achana na Yesu aliyepanda kwenye mtumbwi. Achana na Yesu aliyekwenda mlimani. Achana na Yesu aliyesimamisha msafara pale Naini wakati wanaenda kuzika, yeye akasema hajafa amelala, na kuamuru inuka, akainuka. Achana na wakati huo. Sasa ni wakati ambapo wamemuua ulimwengu ukiona. Wamemsulubisha mpaka jua likaona aibu. Biblia inasema kuanzia kama saa 6 mpaka saa 9 ni masaa 3, kulikuwa na giza. Jua limekataa kuangaza. Pana utusitusi. Jua linamfahamu Yesu ndiye neno. Jua linamfahamu pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Jua kama vile maji yanavyomfahamu Yesu, jua kama ilivyo chochote kile, na lenyewe likasema hatuna ujasiri kuendelea kuangaza, kumwangaza akiwa ametobolewa kiwango hiki, kumwangaza akiwa anavuja damu, kuangaza wakati yuko nusu uchi, likaona aibu. Sehemu nyingine wanasema alikuona aibu, sehemu nyingine wanasema alifanyika dhambi kwa ajili ya kwangu. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 uzito wa dhambi za dunia zilikuwa zimekaa juu yake. Dhambi za kila aina, dhambi za mataifa, dhambi za makabila. Watumishi wa Mungu, kuna dhambi ya mtu mmoja ya ukoo na dhambi ya taifa. Nilikuwa napata kisa kimoja cha missionary waliokuwa wameenda huko Afrika ya Magharibi kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu. Walivyokwenda kupeleka neno la Mungu, wanasema yule mtoto wao mkubwa wakakamatwa na lile kabila la wala watu. Wakamkamata, wakamchinja, wakamla. Sio washirikina, ni kabila la wala watu. Wanasema hivi, tangu tendo lile lililofanyika, baba na mama wakarudi huko Ulaya. Na samani waliokuwa wameuawa walikuwa ni wazazi, aidha ni baba. Tangu wakati huo kukawa na hali ngumu mbaya. Taifa lile likawa na mapigo, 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 vikaenda vizazi, vikaenda vizazi. Baadaye kumesha pambazuka, watu wameanza kusoma. Wakasema, lakini sisi tumekuwaje na tabia hii? Wakasema hivi, ndipo wakasoma habari ya yule missionary aliyeuawa, wakamla kabisa, wakamchemsha. Wakasemaje wale watu? Wakasema, jamani, tunataka tuutafute uzao huu ili tumalize hatia hii. Wakauliza, wakauliza, baadaye wakamkuta yule kijana aliyekuwa mdogo sasa ni mzee wa miaka kama 80. Wakamwambia, tunahitaji tuje tufanye matengenezo. Akaja kule kwenye ile misitu ya kule Afrika ya Magharibi. Wakamwambia, ndipo baadaye baba yake ambaye hana hata kaburi, kaburi la baba yake ni matumbo ya wale watu, na wale watu hawapo, walishakufa siku nyingi. Unajisikiaje kuwa na baba ambaye kaburi yani kaliwa? Baba aliyeliwa akipeleka habari njema. Lakini kwa kifupi walitengeneza. Walipotengeneza Mungu akagairi. Asubuhi ya leo fuatilia, una dhambi gani kwenye familia yako? Kuna jambo gani la ukatili ambalo linafanyika na linaendelea kufanyika kwenye familia yako? Ile dhambi ya ukatili huwa inakuja, inapiga kelele. Hebu fikiria, uwe na mtu kwenye ukoo wenu, kuna jitu ambalo linakula watu, yani linamaliza familia. Ukimtazama yule ni mjane, wewe umefanya. Ukitazama huku, wewe umefanya. Mimi ninaamini mara nyingi familia zile zinakuwaga na mambo magumu. Mimi kwa kufuatilia yale wanaoyafanya huwa yanarudi kwao. Baadaye unakuta kama wana laana fulani, wana jambo fulani. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 alipita ukoo kwa ukoo, kabila kwa kabila. Alipita kila eneo. Nataka nikwambie, dhambi ni mzigo. Usicheze na dhambi. Dhambi inakumaliza mwenyewe. Dhambi ni sawa na asidi. Dhambi usicheke nayo. Na ndio maana Mungu ni mkali kwa ajili ya dhambi. Ndio maana Mungu anasema katika Isaya 59, je, mkono wangu umekuwa mfupi kwa ajili ya taifa langu la Tanzania? Au sikio langu limekuwa zito nisisikie muyaombayo? Au katika ukoo na familia? Anasema hapana, mkono wangu bado uko vile vile, sikio langu, lakini dhambi yenu Imewafarakanisha na Mungu. Usiendelee kubaki kanisani ukiwa na dhambi. Usikubali kubaki kanisani ukiwa na dhambi. Usikubali kukaa kanisani kama mtalii. Hebu mruhusu, mwambie Bwana, ninazo. Mwandishi nafikiri ni Suleiman anasema Mungu, sisi hakuna mwanadamu asiyeweza kutenda dhambi. Wakati mwingine tukikutenda dhambi, utaruhusu wadudu, utaruhusu nzige, utaruhusu mambo kutokwenda, lakini tukija kuna nguvu ya msamaha. Kuna kitu ambacho huwa namshangaa sana Mungu ni kusamehe. Yaani mimi tangu nilivyokuwa mpaka sasa, neema ni kitu cha ajabu. Yaani mimi ukiniambia niseme neema ni nini? Neema, neema, neema. Maana neema ina mambo kama 12 hivi. Neema kwanza ni nguvu ya Mungu ya kukuwezesha wewe. Lakini neema ni upendeleo wa Mungu tusiostahili. Yote hiyo ni neema. Lakini neema ni nguvu ya kukufanya ufanye jambo ambalo huwezi kulifanya kawaida. Neema yani ina mambo mengi. Lakini kikwambia mimi kanisa letu neema bado ingalipo. Neema bado ingalipo. Kuna wakati hakutakuwa na neema mama. Hakutakuwa na neema. Hakutakuwa watumishi wa Mungu. Watu Biblia inasema mpaka wengine watasema watajutia kwa nini walizaliwa. Wengine wataiendea milima, tuangukieni mtusitili, maana watumishi wa Mungu bila neema dunia haiishiki. Huwezi kuishi. Yaani huwezi, siwezi, huwezi. Ukiniuliza mimi miaka yangu, mwaka huu ni mwaka wa 54 wa wokovu wangu. Ukiniuliza nini, hebu tuambie jambo gani? Mimi nitakwambia neema ya Mungu tu imenitosha. Neema ya Mungu ilinikuta wakati wa umri huu. Neema ya Mungu ikahama na mimi nikiwa umri huu. Neema ya Mungu umri huu. Mpaka neema ya Mungu imekuwa nami kwenye uzee huu. Neema ya Mungu ni kubwa. Lakini kuanzia saa 9 ndipo alikuwa anabeba ili upate neema. Watumishi wa Mungu, sasa Yesu hapo paligawanyika. Siku Yesu anasulubiwa, nataka nikwambie kundi kubwa la watu waliokuwa wamemchukia Yesu walifurahi. Hivi wengine waliona, wengine walijua kumbe ukimpiga kofi mkono utaganda. Lakini wakaona wanarusha jamaa mpaka anapiga mpaka Yesu anatikisika mpaka anadondoka. Imekuwaje? Wakajisema we angalia hata yanayochukua msumari yale. Yakipiga misumari itapinda. Wakaona tu lime mpaka chini. Hey, kanisa lililia. Maadui wa msalaba wakacheka. Shetani alipokufa tu, wanasema shetani akaita mapepo yote mpaka kuzimu, wakafanya sherehe. Oh, tumempata. Yale mapepo ya Wagerasi nayo yanasema ndio walitutoa, tumempata. Mapepo mbalimbali kule ni huku yote yamefurahi, kikao kinaendeshwa, wana ulaji wa kidhambi dhambi tu. Kwa shetani ni vyakula vyote vya hovyo. Na ndio maana mtu yoyote anayekulaga vyakula vya kishetani hawezi kula hadharani. Huwezi kumkuta amechukua mkono la mtu afanye. Anakunywa sirini hata kama mke wake asijue. Anasema mbona mwenzetu huli bwana leo? Kaambia hapana, tumbo tu limekaa vizuri. Ghafla wanashangaa wakiwa kwenye mikakati, tufanyaje kama tumeshamuua Yesu? Tuhakikishe tunavifuata vile vijamaa 11 tuvimalize kabla wiki haijaisha. Wakaja sema ndio ndio. Petro utamkuta wewe nakukabidhi. Wewe wanakabidhiana. Wakati wanakabidhiana, maandiko yanasema ghafla wakaona nuru kubwa kule kuzimu. Nani? Nani yule? Hey, yeye jamani. Kumbe Yesu anasema ninafuata mpaka huko. Nimeukomboa ulimwengu. Bado umetoroka na baadhi ya mamlaka. Bado utaendelea kulitesa kanisa kwa njia ya mauti.
Kwa njia ya mauti na kuzimu. Maandiko yanasema ndipo akamnyang'anya funguo. Mlango wa kwanza kitabu kile cha Ufunuo, Yesu anasema tazama ninazo funguo. Anazo zilikuwa wapi? Kuna mtu alikuwa naye kanyang'anywa. Kwa nini tusimshangilie Mungu? Kwa sababu funguo za mauti na kuzimu anazo. Kama asingelikuwa na hivyo angelininyanyasa. Wakati nahubiri hapa ningepewa mipaka na shetani. Hubiri mwisho hapa, ukizidisha hapa na kuondoa. Oh, Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati mwingine tungeliambiwa ya kwamba muombee yule na yule, mkimuombea huyu na kuondoa wewe na uzao wako, lakini anazo funguo. Na hata kama wakati huu mwezi huu wa 5 kuna mashambulizi dhidi ya familia yako, mwambie Bwana unazo funguo. Bwana unazo funguo. Kuna mashambulizi juu ya watoto, kuna mashambulizi juu ya wanafunzi, kuna mashambulizi juu ya waume na wake. Usipate shida, pana mashambulizi, lakini tunaye Jehova Nisi, ameapa ushindi. Ameapa. Neno kuapa, utakuwa kama unazidiwa, na yule anayekushambulia atakuona kama anakuweza. Oh, Mungu wetu, huku ndiko kushinda kuushinda ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Watumishi wa Mungu, sasa maandiko yanasema siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka ilikuwa siku ya ajabu. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni kiini cha imani yetu. Waanzilishi wa dini zote bado leo mpaka wako kaburini. Wakati ule tumeenda Israeli, tulifanikiwa tukiwa Yerusalemu, tulikuwa tumekaa Yerusalemu siku 5. Kukawa na siku ya kutembelea matukio Getsemani na kadhalika. Sasa tulipofika Getsemani, alituuliza yule mwongoza watalii, mmekuja kwa imani gani? Tukasema sisi tumekuja kama watalii. Mzee Kulole ndiye alisema tumekuja kama watalii. Alikuwa anafahamu siri kwamba ukisema tumekuja kama watalii wanakuonyesha ukweli wa safari yako. Akasema sasa twendeni tukaone mahali alipozikwa Mariamu. Ha? Tukaenda tukamkuta mahali alipozikwa nani? Mariamu. Tukaambia mbona tunasikia wanasema alipaa? Akamwambia hakuna aliyepaa, ni mmoja tu. Mariamu hata hapa pana mifupa yake. Ninaamini hata wewe umetembelea makaburi mengi. Kuna wakati tulipokuwa tumetembelea Nairobi tukawa tumependa pale kuna ile eneo ambapo wameweka mwili wa marehemu wa Mzee Kenyatta. Mpaka sasa upo pale. Unapokaribia kufika Lilongwe pana eneo maalum ambao kazikwa mtu anaitwa Kamuzu Banda, kazikwa pale. Yupo mpaka leo. Kienda pale Kalenga utakutana na kichwa cha Mkwawa, yule ambaye amestikisa mpaka Wajerumani wanasema huyu sio mtu wa kawaida. Anayepigana kwa mkuki aliua pale watu wengi, lakini yuko wapi? Hapa. Lakini kwa taarifa yako, siku tulipokuwa tunaambiwa kaburi, tukasema lina ushahidi gani kwamba ndio kaburi la Yesu? Kumbuka wenzetu wazungu ni tofauti na sisi, hawataki hadithi, wanataka uhalisia. Wakaelezea kwa nini hili ndio kaburi sahihi. Tukafika pale tukakutana na ile miti mitatu kwenye ile bustani pembeni ya kaburi. Ile miti iliyokuwepo tangu wakati ule. Mungu, watumishi wa Mungu, mwache Mungu aitwe Mungu. Kuna vitu vingine Mungu akiamua kuvibakisha mpaka unaweza ukashangaa. Tulipofika kwenye bustani tu ya Getsemani, kuna miti kati ya 4 au 5, wakatuambia hii miti ilikuwepo tangu wakati Yesu akiwepo. Ile miti ni ya ajabu sana. Kuna ukavu huko ndani, lakini inakuwa kama kuna ute, kuna kitu kama kinakuja kwa nje. Mpaka leo ipo. Tukakutana na haya kwenda kwenye, nataka nizungumze, Mungu ni zaidi ya akili zako. Akitaka kuleta ushahidi, basi nasi tukafika pale, ndipo tukaliona ile kaburi. Watumishi wa Mungu, ni kaburi ambalo jiwe Nilikuwa natamani nilione jiwe. Jiwe liko wapi? Wakasema jiwe lilikuwa kama lina tani 7, kama lina tani 7 hivi. Mtu mwingine akasema sehemu ya kipande cha jiwe kilichokuwa kimekuja kimebaki. Tukaambia kwani kilifanywaje? Akasema watu wanaokuja kutembelea hapa wanakuja wanaondoka na kajiwe. Kila mtu anaondoka na anaondoka. Nataka nikwambie jiwe la kaburi la Yesu ni mawe ya kawaida. Haliwezi kufanya chochote. Kwa hata ukiangalia pale ambapo walikuwa wameulaza mwili wa Yesu, utakuta wamechimbua chimbua. Yaani kila mtu anajitahidi, na hata hawa maapostoli wanaodanganya wengi hao na wanajitahidi kuchukua hata viudongo vya kule. Lakini na habari njema, Yesu ni yule hategemei udongo wa mahali pale. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuangalie siku ya kwanza, ya pili, mpaka siku 40 anajitokeza anaongea, anajitokeza anaongea, anajitokeza anaongea. Ilipokuwa imefika siku ya 40 akaondoka na watu wanaokadiriwa watu 500. Huyu ni mwandishi anaitwa Paulo, anasema akaenda pale. Samahani, sio Paulo, mwandishi Luka. Wakaenda mpaka pale. Walipokuwa wamefika, maandiko yanasema wakaanza kuondoka machoni pao. Huwa napenda niangalie aliondokaje, kwa sababu Yesu sio malaika, hakuondoka anafanya hivi. Aliondoka tu kama mimi na wewe tutakavyoondoka. Wakati anaondoka, wanasema ghafla wingu likaja likamchukua. Wakati wingu limkaja likamchukua, kuna watu wawili wakawepo upande huu na huu, wakasema, enyi wanaume na enyi binti za Yerusalemu, mnamtazama huyu anaenda, atarudi vivyo hivyo, anaenda tu kuandalia makao. Lakini maneno ya mwisho alisema, msiende kufanya lolote mpaka mrudi Yerusalemu, mvikwe uweza utokao juu. Roho Mtakatifu ni uweza. Roho Mtakatifu ni kuvikwa. Watumishi wa Mungu, maandiko yanasema walipokuwa wameondoka, wakafika mpaka mahali pale, wakaanza kusubiri, wanaomba, mitume wakiwemo. Maandiko yanatueleza hata Mariamu mama yake alikuwemo na kadhalika. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, watu wanazidi kupungua. Ilipofika siku ya Pentekoste, watu wanasema walikuwepo watu 120. Watu 500 kwa 120 ni nini? Ninyi mnaofahamu hesabu za haraka haraka, ni chini ya robo, ni chini ya asilimia 25. Yaani tunaweza tukasema hivi ni asilimia 24 au 23. Lakini zote, naomba nikutie moyo, usiwe miongoni mwa wanaokata tamaa. Usiwe miongoni wanaokata tamaa. Usikatishwe tamaa kwa namna yoyote. Mama, usikatishwe tamaa kwa namna yoyote. Mfanyabiashara, usikatishwe tamaa kwa namna yoyote. Mzee wa kanisa, usikatishwe tamaa kwa namna yoyote. Ninafahamu watu huwa wapo wanakatishaji wa tamaa. Ninafahamu watu wanavyoweza kuna mtu mmoja katika miaka hiyo, siwezi kutaja ilikuwa ni wapi, akafika akasema, nyi wazee wa kanisa, hivi mnafikiri nyi uzee wenu wa kanisa ni kuchukua katenzi karohoni na kufungua ibada? Hivi mnafikiri ndio uzee wa huo? Sio uzee. Kwanza safari hakuna hata mzee hata mmoja, eti kwa sababu yeye hayupo. Kwani wewe ni jiwe la betri? Kwani yani ni betri kwenye gari? Betri kwenye gari, bila betri ya kwenye gari haifanyaje? Anazungumza hivyo. Lakini anayemjua Mungu anasema yeye alikuwa kwa wakati wake na mimi na wakati wangu, na wengine wataendelea kuja. Hii ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo hata kwangu mimi. Nilikuwa askofu wa jimbo, leo ni askofu wa jimbo hapa. Na ninamheshimu askofu wa jimbo. Na ninamtia moyo askofu wa jimbo. Tunaongea na askofu wa jimbo. Kwa hiyo usikubali kukatishwa tamaa. Kuna wakati mwingine unaweza ukakatishwa tamaa kwa mapambano halisi live katika ulimwengu wa roho. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Walio upande wetu kama Elisha alivyosema ni wengi na wana nguvu kuliko.
Kuna wakati Mungu anaweza akajifanya kama amekuachilia. Wanafanya linafanyika, linatendeka, lakini nataka nikwambie Mungu wetu asema nimenyamaza kimya, kuna siku nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kutaka kujifungua. Usikatishwe tamaa. 120 wamebaki, asilimia nafikiri ni 24 pointi kadhaa. Oh, lakini mimi na wewe nataka mbinguni lazima nikuone. Yaani ninavyokutazama sura yako hivi, mimi mbinguni nimemwambia Mungu lazima niende. Nimemwambia, nimesema sio kwa nguvu zangu, kwa neema. Tunaendelea kuvipiga vita vizuri nabii mkubwa hapa. Lakini siku moja tutamaliza nini? Safari. Tutasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimefanyaje? Sio nimekatishwa. Mwendo nimemaliza, lazima umalize. Maliza. Ilipofika siku ya Pentekoste, maandiko yanasema kukasikika upepo kama upepo unaokwenda kasi, ukaingia mle. Nina furaha kubwa mimi siku hiyo tumeingia kwenye ile nyumba ambapo Roho Mtakatifu alishuka. Pana jambo la ajabu, sijajua, sina jambo lolote la kuzungumza. Ni mahali ambapo panakuwa pana watu wengi mno. Kumbuka wengine wanakwenda tu kama watalii. Na wengine sisi wengine hatukuwa na, mimi sikujua kama siku moja nitaenda huko, kwa neema tu nikakuta naambiwa twende wote. Sasa nikumbuka nilivyokuwa nikienda kule, nilikuwa tofauti, hata usingizi ulikuwa upande. Nafikiri usingizi ulikuwa unakuwepo. Ninawaza hivi, yani alafu akili zetu tulipandikiziwa ya ajabu juu ya Yerusalemu. Najua Yerusalemu utakuta kama pako karibu na mbinguni hivi. Kumbe ni mahali kama duniani, ila palipokumbukwa. Yerusalemu ni kama vile wewe, ni kama watu wengine, lakini una neema ya Mungu. Watumishi wa Mungu, tukashuka mahali pale. Yule aliyekuwa na mtangulizi, yule mwongoza watalii, tulikuwa na mama ambaye anakaribia kuwa na miaka katika 60 kwa wakati ule. Kwa hiyo ni mzee. Hakuamini juu ya Roho Mtakatifu. Tulipofika mahali pale, nakumbuka ni mzee marehemu Kulola ndio alianzisha wimbo fulani. Alivyoimba tuliona tumeimba tu mara moja. Baada ya hapo hatukuona tuko wapi. Kumbuka Roho Mtakatifu akishuka, wewe sio zezeta. Kwamba umevua nguo, Roho Mtakatifu alinifanya nikavua nguo. Tunakuaga na akili zetu. Ila pepo unakuwa umepagawa. Sisi Roho Mtakatifu sio kupagawa. Mpaka unapiga watu ngumi inauma. Oh, ulikuwa ni wakati wa ajabu. Ulikuwa wakati tulinena kwa lugha. Tuliendelea mpaka baadaye yule mama wa Kiyahudi ikabidi asema sasa watu wamemaliza muda wao wa kuwepo mahali hapa. Biblia inasema kukatokea upepo unaokamna kwenda kasi. Mimi kwa imani, kwenye nyumba kama hii kukiwa kumefungwa madirisha, nini kinatokea? Kunakuwa kuna hewa iliyoungua. Kunakuwa na hewa ambayo mpaka vichwa vinauma. Ndio maana watu wengine wanasema mimi kwenye basi kichwa kinauma kweli, sio kinauma kweli, umenyimwa hewa. Kwa hiyo sasa na humo ndani ya kanisa kukawa, maana kulikuwa kumejaa mafundisho, mila na desturi za Kiyahudi. Roho Mtakatifu akasema lazima nitoe utamaduni huu. Upepo ukapuliza kila aina ya mafundisho, wakasikia Roho Mtakatifu, kila mtu akawa kama kuna moto umekaa juu ya kichwa chake. Kumbuka, upepo na moto sio Roho Mtakatifu. Upepo na moto ni viashiria vya kwamba yupo Roho Mtakatifu. Bwana sifiwe. Basi wakati huo turudi sasa, mtapokea nguvu. Neno hili limesema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Neno hili ni neno lililotumika kwa lugha ya Kigiriki kwa mara ya kwanza. Neno nguvu iliyotumika hapa sio energy. Neno nguvu iliyotumika hapa sio power. Neno lililotumika hapa ni zaidi ya nguvu. Neno la Kigiriki linalotokana na lililotafsiriwa mtapokea nguvu, lingemaanisha mkapokea, limeandikwa dunamis. Dunamis ambalo limechakatwa mpaka dynamo, dynamic. Hilo ni zao la neno hilo nguvu, yani ni zaidi ya nguvu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu, yani mtapokea zaidi ya nguvu. Nataka nikwambie mchana wa leo, Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi. Watumishi wa Mungu, tunaposema hapa na nguvu, kama nilivyosema ni zaidi ya nguvu, lakini kibiblia, Kigiriki imeandika dunamis, lakini kibiblia linamaanisha nini? Linamaanisha tutapokea mamlaka kutoka kwa Mungu. Tutapokea mamlaka kutoka kwa Mungu. Na hiyo mamlaka mwanzoni tunaanza kuona Yesu anasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ina maana yeyote ambaye ameokoka kuna kitu cha ajabu nyuma yake. Kuna kuwa na nguvu ya kudhibiti mapepo. Tunakuwa na mamlaka juu ya nguvu za mapepo. Tunakuwa na mamlaka juu ya nguvu za kishirikina. Tunakuwa na nguvu za kutangua maagano yaliyowekwa kwenye koo zetu. Lakini sio hivyo tu, nguvu hiyo hiyo ni upako maalum unaopewa kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Huwezi kupata shida penye Roho Mtakatifu. Unamkuta hata kabibi kazee kanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanachemka yanatoka. Hajui hata Kiswahili vizuri, lakini anatoka. Na mimi zamani nilikuwa nafikiri mapepo yanatoka kwa Kiswahili. Sasa tumeenda huko, mimi nimekuwa nimefanya kazi za umisheni. Ninapofika kwenye pale kwa mara ya kwanza, tunapofika watumishi wa Mungu, nilikuwa nachanganyikiwa, lazima niwe mkweli. Si mimi si Mtanzania. Nimezoea kwa jina Yesu mtoke. Sasa nakuta sasa wale hawajui Kiswahili. Wakasema ngukumpasula muzina la Yesu, ndikukukongola muzina la Yesu. Nakuta he. Sio Kiswahili kinatoa pepo, na sio Kihehe kinatoa pepo, na sio Kiingereza kinatoa pepo. Ni kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu. Oh, yeye ni mzuri, yeye ni mwema. Tunakuwa tunadhibiti katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, Roho Mtakatifu anaumiliki ulimwengu wa roho. Mimi na wewe tunaangalia hapa, tunaangalia mambo haya yanayoenda, lakini nataka nikwambie mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, yani ni Mungu. Nina ujasiri wa kuzungumza. Sasa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, anaufahamu ulimwengu huu na anaufahamu ule ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wakati mwingine tumelala tumechoka, mashambulizi yanakuja tukiwa tumelala. Unajikuta tu unakemea ukiwa usingizini. Wangapi mshawahi kuona na kitu kama hicho? Unakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baadaye kwa jina la Yesu unasema la. Oh, mimi nilikuwa nimelala. Tena watumishi wa Mungu, bahati mbaya tu katika nyakati zetu tumekuwa na muda mwingi, hatuna muda mwingi na Roho Mtakatifu. Miaka ile ya kwetu ya zamani hatukuwepo na simu. Nataka nizungumze, hatukuwepo na nini? Na simu. Tulikuwa na kitu kinachoenda haraka sana, ilikuwa ni simu ya kwenda pale posta na kukoroga iende Dodoma, Dodoma wakuunganishe na mahali. Baadaye kukaja zile ambazo zenye namba za mikoa unapiga moja kwa moja. Halafu ukiwa una jambo la haraka unaandika telegram, maandishi. Na wengine mlipokuwa shuleni mlilazimishwa mfahamu kuandika telegram inayochukua gharama ndogo na taarifa inayojisomeka. Lakini nyakati hizo Wakati haujafika wakati kama huo. Watumishi wa Mungu, kuna vitu vingine Roho Mtakatifu anafanya nyakati na nyakati, kwa kadiri nyakati zilivyo. Kuna wakati ambapo nahitaji kusafiri, labda nataka kwenda kwa Mzee Ahira. Nilikuwa naangalia Roho Mtakatifu anasemaje, siwezi kumpigia, nitakukuta au sitakikuta. Lakini kwetu sisi tulikuwa na Roho Mtakatifu akituongoza. Ukiona kuna amani unasema nitamkuta. Ukiona huna amani unasema sitafanyaje? Sitamkuta. Unataka kabisa kuona unazuiwa. Bado naambiwa bwana, jana nilitaka kuja bwana, lakini nilikosa kabisa kibali. Anasema huyo ni Roho Mtakatifu, maana jana mimi nilikuwa Mafinga. Oh, Roho Mtakatifu ana kazi za ziada kwetu leo. Pamoja na simu zetu, simu hazijajitosheleza. Simu zinatusaidia, lakini bado kuna eneo la muhimu sana kwa Roho Mtakatifu. Katika siku tulizonazo sasa, kuna wale ambao ni wale ambao wanatuwazia mawazo mabaya, wanajitahidi kutengeneza urafiki na sisi. Simu haiwezi kukueleza, lakini amani ya Kristo utaambia hapa kaa chonjo, sio mahali pema. Mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu. Ukisoma kwenye kitabu wanasema huu mstari wa mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu ndio unaobeba kitabu cha Matendo ya Mitume. Wengine wanasema hivi, jina halisi halikutakiwa liitwe Matendo ya Mitume. Wengine wanasema jina halisi litakiwa liitwe Matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya Mitume. Bwana asifiwe. Lakini nataka nizungumze na wewe habari hivi, mtapokea nguvu. Nimemwona Mungu akishusha nguvu za uponyaji kwa jinsi sio ya kawaida. Nimemwona Mungu akifungua watu waliofungwa kwa namna isiyo ya kawaida. Ni kwa nini mtapokea nguvu? Asubuhi ya leo, nguvu ya mwamini. Mwamini yoyote uliokoka, hebu kuna vitu ambavyo viko chini yako. Achana, kuna vitu vilivyozidi neema ya wahubiri wakubwa na nini, lakini kila mwamini umepewa mamlaka ya kukemea nini? Pepo. Kemea kwa jina la Yesu. Halafu unapokemea, hukemei kwa sababu una miaka mingapi, unakemea kwa sababu umeokoka, umepewa mamlaka hiyo. Mtapokea nguvu. Ukisoma tu pale kwanza ule mlango ule wa pili, baada ya watu kujazwa Roho Mtakatifu, kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Ukisoma kitabu cha Marko utaona kwamba kuna kitu wakati Yesu amefufuka hawakuamini. Mitume hawakuamini, akina Petro hawakuamini. Walipoletewa habari hawakuamini. Ukija nini hawakuamini. Ukija sasa, kwa nini mlango wa pili tunamwona asiyeamini Petro? Tena wanasema hakujaliwa kusoma, alikuwa anapenda kushika tu yale anayoambiwa. Wakati watu wameshangaa nini kinaendelea, yule muoga aliyeambiwa na kijakazi akakataa mpaka kaenda na lia. Lakini leo tunamuona umati wa watu wanasema wamelewa hawa watu, wamefanya nini hawa watu? Biblia inasema hivi, akasimama Petro akasema, enyi wanaume na wanawake wa Yerusalemu, hawa watu hawajalewa, ila limetimia lile neno alilosema mtumishi wa Mungu Yoeli, mtapokea nini? Nguvu. Akahubiri, akahubiri, wanasema watu 3,000 wakafanyaje? Wakaokoka. Ni matokeo ya nguvu. Nguvu tunazoambiwa hapa sio nguvu za kupigana, sio nguvu yani nataka nikwambie ni zaidi ya nguvu. Ninaomba nikwambie mama, wewe una zaidi ya nguvu. Naomba nikwambie wewe baba, ni zaidi ya nguvu. Na unapoinuka jua mimi nina zaidi ya nguvu. Unapoamka asubuhi, unapoanza kuendea kazini kwako, sema mimi nina zaidi ya nguvu. Bwana tangulia, Bwana uende pamoja nami, Bwana nitangulie, Bwana nilinde, Bwana nitunze, ni zaidi ya nguvu. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Reinhard Bonnke. Alikuwa ameenda kuhubiri kule Nigeria, sijajua ni Lagos au Kano, sijajua ni jimbo gani, lakini kwenye ushuhuda wake Wakati anahubiri kulikuwa kama ni maeneo yaliyokuwa na watu wengi kwenye mikutano yake Reinhard Bonnke, basi ilikuwa ni kule Nigeria, ni umati wa watu. Basi na wale wa ufalme wa giza wakajikusanya, wale wa dunia nzima wale, wakasema tukamnyamazishe nani? Reinhard Bonnke. Wakajiwekaweka pale, wakaweka pale kila mtu. Wakati ibada inaendelea, mijamaa yamewasha kama yamewasha mitambo yao, zile sensa zao. Sasa wanasema Bonnke anapoinuka, ili akifika tu adondoke, ili waseme mnaona. Nataka nikwambie ni zaidi ya nguvu. Watumishi wa Mungu, anachokisema Bonnke anasema hivi, alipofika pale akasema i, alikuwa na kimsemo chake i, halafu akasema haleluya. Oh, watumishi wa Mungu, anasema kilitoka kimbunga kisichojulikana wala kisichoonekana kwa macho haya. Yale majamaa yote kuna kadhaa walipoteza fahamu, wakakuta wakagaragazwa, wakawekwa huko, ndipo siri zikaja. Lakini wengine walifyatuka. Ni zaidi ya nguvu. Mahali wasipoweza kuishi wengine, wewe unaishi, maana wewe una zaidi ya nguvu. Mitaa mingine isiyoendeka kwa sababu wewe una nguvu. Kuna zaidi ya nguvu. Ninaukumbuka tukiwa mji fulani, ule mji kulikuwa kuna eneo wanapopita watu wakifika wanapiga chenga, hawapiti mahali pale, hapapitiki. Na usiku kulikuwa kuna viluelue vitu vingi. Unafikiri tulichokifanya ni nini? Tulienda tukaomba. Tulipoenda kuomba, watumishi wa Mungu, ile kitu hakikawa hakipo. Kuna zaidi ya nguvu. Kuna zaidi ya nguvu. Nina ushuhuda, sijajua kama nilishuhudiwa. Kulikuwa kuna sehemu moja unapokaribia, unapokwenda Tukuyu, karibu nafika hapa kunaitwa pale unapoita zote mia, panaitwa Kiwira. Panaitwa zote mia kwa sababu ya jina hili. Lakini wakati barabara limetoka kujengwa pale, kukawa na maajali ya ajabu. Walikuwa naita mpaka wakaita uwanja wa ndege. Pakawa pana vitu vya ajabu ajabu. Sio kwamba ni pazuri au pabaya sana. Wakaja watu wanaohusika na mambo ya matambiko, wakatambika, haikuwezekana. Baadaye watu wa Mungu wanaonekana wadhaifu wakafika mahali pale. Walikusanyika watu, wakamwita Mungu wa mbinguni, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Jehova Nisi, umetuapia ushindi, tunachomeka bendera hapa. Wewe ni bendera. Walipoomba, nataka nikuambie, kama vikitokea ni vya ajali tu vya kawaida, lakini magari kupaa kwenda kule hayapo tena. Ni mara chache, ni zaidi ya nguvu. Yesu ni zaidi ya nguvu. Usiogope. Usiogope, narudia tena. Na upande wa pili wana nguvu zao, lakini yeye ni zaidi ya nguvu. Nakumbuka siku moja tulikuwa kama tulikuwa, angekuwepo hapa na angekuwepo, nafikiri alikuwa ni Lwila. Tukatembelewa na mtu mmoja. Tulivyotembelewa na mtu mmoja, yule mtu sijajua alikuwa na kusudi gani, lakini kabla ya mwezi mmoja nilikuwa nimepata taarifa kuna mtu mmoja atajifanya ni mshirikina, anataka kuokoka. Nikawa nasema hivi, ni kweli jambo hilo? Ni mshirikina atajifanya anataka fanyaje? Kuokoka. Lakini lengo lake ni kujiingiza kwa siri ili aanze kutengeneza mtandao. Basi mimi sikuwa na shida tu. Baadaye tukakutana na yule mtu, akafika kaanza kuzungumza. Sasa hivi nimetoka Nigeria, nimeshaua watu, nimekunywa damu. Anazungumza, sikupata shida. Nimeua na wachungaji. Sasa hivi unataka kunitisha na mimi? Nimeua na wachungaji, nimefanya hivi. Tukaanza kumuuliza huku tukimsikiliza Roho Mtakatifu. Niishie hapo. Leo watu wanapenda sana habari za kishetani. Wasimuliwe habari, nilikuwa kuzimu, nilikuwa na viwanda. Viwanda jamani, kuzimu kweli kuna viwanda? Yaani hata akili za kawaida tu vingine. Wakati mwingine tuwe na akili za kawaida. Sisemi kuzimu hakuna mambo, kuna vitu vyake, kuna vikao vyao, kuna orodha hata ya watu wa kuondoka mwezi huu.
Lakini yule aliye ndani yetu, yeye hatetemeshwi na mambo haya. Ni zaidi ya nguvu. Watumishi wa Mungu, mwisho kabisa, hebu tuangalie ule mstari wa 4. Wote kukaja kutoka mbinguni, mstari wa 2, uvumi kama uvumi wa upepo unaokwenda, upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameiketi. Kukatokea ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Asubuhi ya leo hatujifunzi habari ya kunena kwa lugha, lakini tunaangalia haya mambo yaliyotokea. Kwanza, ulitokea uvumi ghafla kutoka mbinguni, ujazo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema nitamleta msaidizi. Yesu anasema nitamleta msaidizi mwingine. Neno mwingine lililotumika pale, ukisema neno mwingine ni mwingine, lakini neno mwingine lililotumika pale kwa Kigiriki ni mwingine aliye kama mimi, mwingine aliye sawa na mimi, aliye na tofauti ya utendaji tu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kanguvu nguvu fulani. Ndugu zetu wanaoitwa mashahidi wa Jehova wanasema roho, hawasemi roho Mtakatifu, wanasema roho ya Mungu, wanasema ni nguvu, lakini sisi sio nguvu. Bwana sifiwe. Watumishi wa Mungu anasema kukaja ghafla. Mungu ni wa ajabu, kama moto uliowakalia. Ukisoma tukio kama hili lilitokea kule Midian, Musa akiwa anachunga kondoo wa mkwewe Yethro. Wakati anachunga kondoo wa mkwewe Yethro, ghafla akasikia kama kuna uvumi, kama kuna miali ya moto, kama yaani kuna upepo fulani unaoambatana na moto, moto usio mtulivu, moto uliochanganyikana na upepo. Akasema nitageuka nione. Akaangalia akaona ni moto, lakini unawaka, lakini hakuna jani wala unyasi unaoteketea. Wakati anaangalia hivyo, anaendelea akasema, akamwambia vua viatu vyako, usisogee mahali hapa, ni namna gani? Ni patakatifu. Ule moto haukuunguza chochote. Moto ule ulikuwa unadhihirisha yuko Mungu hapa. Upepo ulikuwa unadhihirisha uwepo wa Mungu. Ndio maana nyumbani mwa Bwana tunauhitaji uwepo wa Mungu. Tunauhitaji uwepo wa Mungu. Hatuhitaji tuimbe tu, tunahitaji tuimbe na tukutane na uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu tunapata baraka. Kwenye uwepo wa Mungu tunafunguliwa. Kwenye uwepo wa Mungu matumaini yanarejea yaliyopotea. Kwenye uwepo wa Mungu tunafarijika. Kwenye uwepo wa Mungu kuna mwanzo mpya. Kwenye uwepo wa Mungu kuna kuondolewa uoga na hofu, kwa sababu shetani silaha anayoitumia ni kukuletea uoga, ni kukuletea mashaka, lakini penye uwepo wa Mungu mashaka yanakimbia. Asubuhi ya leo maandiko yanasema mtapokea. Ghafla uliposhuka ule upepo. Hebu Mungu akutendee hivyo leo. Mungu akutendee hivyo. Tusimame. Twaweza kuimba ule kama yuko anaweza kuimbisha Elohim Adonai Shama. Oh, ni majina ya Mungu wetu yenye maana, yenye kicho. Tunapoimba siku ya leo Elohim Adonai, Mungu wetu ni Mungu wa kufanya na kutenda. Wakati tukiimba, jiachilie. Mruhusu Bwana ashuke kwa kiwango kikubwa. Mruhusu Bwana kuinue kwa upya.
Elohim Adonai Shama,
Twaweza inua mikono juu.
Shama, Elohim Adonai Shama, Shama, Shama,